Ndani ya moyo wako kuna chumba ambacho mimi mtumishi wa Mungu sitakiwi kuingia, anatakiwa aingie Kristo peke yake. Kile chumba cha siri kile ni chako na yeye peke yake. Mimi nikiingia katika chumba chako cha siri cha moyoni, nitakuvuruga, nitavunja uhusiano kati yako na Mungu. Utajenga uhusiano ambao ungeujenga na Mungu utaujenga kwangu. Mwisho wa siku mimi nitageuka Mungu kwako na nitatengeneza laana itakayokufanya Mungu akuchukie milele. Utajikuta huwezi kumtegemea Mungu, unamtegemea mtumishi. Huwezi kumtaja Mungu, unamtaja mtumishi. Mungu aliye hai anaona umeamua kuabudu sanamu, na yeye kwa sababu ana wivu ataona mtumishi amepora nafasi yangu kwa mtu huyu, hasira yake itawaka. Mababa mnaochunga kanisa, tengeneza uhusiano kati ya muumini na Mungu. Hilo ndio la muhimu kabisa. Mtumishi aliye safi na bora ni yule anayekutengenezea uhusiano bora kati yako na Mungu wako. Anafanyika daraja zuri kati yako na Mungu wako. Atakwambia mimi ni heshimu, lakini Mungu muabudu. Ni heshimu kama baba wa imani, lakini napokuja swala la kuabudu, muabudu Mungu aliye hai peke yake. Nakwambia hivi kwa sababu inasikitisha. Imefika mahali mtu anaumwa, hamtazami Mungu aliye hai, anakamata stika, anakumbatia kifuani, ibada ya sanamu. Kamata neno la Mungu, tamka zaburi, sali katika imani, na Mungu aliye hai atakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wako anaheshimika kwa nafasi yake, mheshimu kama baba, lakini linapokuja swala la ibada ni lako na Mungu wako aliye hai. Tumewekwa katikati kwa madaraja tu, na Mungu anatutumia kwa hiyo sehemu, lakini hajasema tupole mamlaka yake. Ndiyo maana ameweka neno lake tuwafundishe kumuishi yeye, kumtegemea yeye na kumwabudu yeye. Na mwisho amesema nyinyi mtuheshimu sisi kama mababa wa imani.